Na sisi kama kituo chetu cha Nyumba Salama, kazi yetu kubwa ni kuwapa hifadhi wale wasichana ambao wanakimbia ukeketaji. Kikubwa hasa ni kupata haki yao ya msingi ya sasa ya elimu, ukiachilia mbali ukatili mwingine ambao wanaweza kuwa wameupata wakiwa njiani wanakuja kwetu. Kwa hivyo ningependa kuanza kwa kutambulisha wafanyakazi wenzangu. Azania Bank. Tunajua kusoma jamani? Azania Bank. Mimi nitawapa introduction tu, hiyo ni hivyo. Halafu wao ndio watasema wamekuja kutuambia wana ujumbe gani au wameguswa kiasi gani kuja kutusalimia na wanataka kuambia kitu gani. Sawa? Nisiwamalizie maneno yote. Nisiwamalizie maneno yote, yani wasemee maneno yote. Kwa hivyo karibuni sana kiongozi.
Asante. Habari za asubuhi. Marhaba. Kwa jina naitwa Muhidini Mjuvi. Muhidini Mjuvi. Yani meneja benki ya Azania. Mbele yenu hapa ni maafisa wa benki ya Azania ambao wanapatikanika hapa Serengeti, lakini wengine tunatokea Lamadi. Sawa? Nitawatambulisha mmoja mmoja ili tuelewane, lakini sisi tunashukuru kwa fursa hii ya kutupa nafasi ya kutoa chochote kile. Tutaongea zaidi, lakini nianze kuwatambulisha nilioambatana nao.
Sawa.
Sawa? Tunaanzia kulia. Kwa madaraja wote ni maafisa wa benki. Sawa? Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Maria John, nipo Azania.
Wakati wote. Mimi naitwa Joseph Ruben. Nimefurahi kufika kuwaona dada zangu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Mimi naitwa Remigius Lilai. Karibuni Azania.
Habari ya asubuhi. Marhaba. Kwa jina anaitwa Josephat Mhono, ninatoka pia benki ya
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Kasim Hanga, mimi natokea Azania. Tumefurahi sana kwa ukaribisho wenu, tunawapenda sana.
Kwa majina naitwa Happy Dismas, nimetokea Azania Benki.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimechelewa kidogo. Okay, naitwa John Machota, natokea Azania. Nawapenda wote.
Baada ya utambulisho, sisi hatuna muda mwingi sana wa kuzungumza, lakini kabla yote tunataka tujue nini maana ya benki ya Azania. Sawa? Benki ya Azania ni taasisi ya fedha iliyoanzishwa kwa sheria za Benki Kuu ya Tanzania. Sawa? Na lengo lake kubwa ni kutoa huduma za kifedha. Sawa? Tumeelewana leo? Sasa sisi kama taasisi ya fedha tunakuwa na wito wa kurejesha kile kidogo kwenye jamii yetu. Sawa? Sasa tumekuja hapa kwa wadogo zetu, kwa watoto wetu, kwa lengo kuu moja tu ya kutoa kile kidogo cha kwetu kuja kwenu nyinyi. Sawa? Bahati nzuri uongozi umetupa fursa hiyo, tunaishukuru sana uongozi wa taasisi yenu. Sasa sisi kama benki ya Azania, kwa nini tumepata guso la kuja kwenu? Kwanza tumepata historia inatuonyesha kwamba watoto wa kike, sawa, ndio muhimili wa taifa letu. Hiyo la kwanza, si ndio? Si ndio? Lakini vile vile tunaamini kabisa hichi tulichokitoa kitawasaidia nyinyi kwenye mazingira ambayo yanawasaidia katika siku zenu, kwa maana ya kwamba mnaweza kuendesha maisha yenu ya kila siku, si ndio? Lakini kama taasisi ya fedha, lengo letu kubwa Ni kuhakikisha tunakuwa na jamii ambayo inakuwa katika ustawi endelevu. Umeelewana eh? Sasa sisi kwa maana uongozi wa Benki ya Azania kila mwaka au kila baada ya muda fulani tunakuwa tunatoa chochote kwenye makundi maalum. Sawa? Sisi kama benki tumeguswa na kundi lenu. Kwanza ni watoto wa kike, pili mmekuja hapa ili mpate elimu, lakini mmekimbia changamoto kwenye jamii zetu, si ndio? Tumeelewana? Sasa sisi kama taasisi ya fedha tumeona kwamba tuna wajibu kurudisha kile kidogo kwenye jamii yetu. Sawa? Kwa kiongozi wetu hapa, sisi hatutokuwa na maneno mengi, lakini maneno yetu tulikuwa tunaomba ukubali hichi kidogo cha kwetu ambacho tumejaliwa leo siku hii ya Idi kuja kwenu, lakini hichi iwe mwanzo wa watu wengine au taasisi zingine kuona hii ni wana wajibu kuja kwenye jamii yetu kurudisha kile, kwa maana mtu binafsi au taasisi zingine.
Ndio. Ndio.
Tumeelewana eh?
Sawa sawa.
Na kwa tunafungua milango kwa jamii nzima kuona kwamba wana wajibu kurudisha kile kidogo kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tunasema kwa cheo gani? Sisi hatuna muda mwingi zaidi ya kukabidhi, and then kama kuna chochote tutaongea.
Sawa sawa.
Tunatoka Lamadi, lakini tuna mwenyeji wetu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tulitamani na yeye apate fursa ya kuongea, lakini vile vile muweze kumfahamu, kwa maana kiongozi wa hapa Serengeti, ambapo kama kutakuwa na changamoto ni rahisi kuwa mnaweza kumfikia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kama sehemu ya Azania anaweza kutufikishia au kupeleka kwenye uongozi wa benki ya Azania.
Sawa sawa.
Na
Meneja, nashukuru sana kwa nafasi hii yaweza kuongea na dada zetu. Kama ulivyoongea, ikiwa kama taasisi ni uwajibikaji na pia ni moja ya taratibu za kiofisi kurudisha tunachokipata kwenye jamii. Lengo ni kuwashika mkono wale ambao wana uhitaji, ikiwa kama ni kituo ambacho kinalelea wasichana waliokimbia matatizo pia na kuweza kuwapa elimu na hifadhi. Basi kama taasisi tuliguswa, tukaona ni bora kujihusisha na nyinyi tukiwa moja kama sio wa kwanza kwenye marafiki wenu katika jamii. Sasa basi kama uongozi wa Azania, nikiwa mwakilishi kwenye tawi letu la Serengeti, sisi tunashukuru na tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi, na mimi nikiwa kama mwenyeji naamini tutakuwa tuna mahusiano ya karibu sana kuweza kushikana mikono na pia kunapohitajika msaada kwenye wakati wa hitaji. Kwa hiyo mimi sina mengi, ila kama nilivyosema awali, tunawapenda, tunawathamini na pia tuko karibu na nyinyi. Nashukuru sana.
kuaga nazo vipindi tofauti tofauti, si ndio? Muda mwingine tumeumbwa kwenye maumbile tofauti kati ya wanaume na wanawake, si ndio? Sasa tumekuja na mataulo ya kike kwa lengo moja tu, kutengeneza kwamba mnapokuwa katika mazingira hayo basi muwe na ile comfortability, yani kujiamini, si ndio? Ili muweze kwenda shule, muweze kufanya shughuli zenu, msije mkakosa masomo au kufanya shughuli kwa sababu ya vile vipindi. Kwa hiyo ndio maana tumeguswa kwenye hilo. Kwa hiyo tukaona tuwaletee, haitoweza kutosha, lakini kile kidogo muweze kupokea, si ndio? Si ndio wadogo zetu? Na ndio maana tumeguswa kuleta mataulo ya kike, lakini tumeleta na vyakula, lengo kubwa kuweza kujikimu katika siku by siku. Sawa? Tumeelewana? Kwa hiyo tutakabidhi vichache kwa uongozi, lakini naomba mfupokee katika uchache huu. Siku nyingine tukipata kikubwa tutarudi tena. Msituchoke, kwa sababu ni sehemu ya jamii na sisi tunafikiria kile kidogo tulichokuwa nacho tutawaletea. Sawa? Na tunafungua milango mingine, watakuwa wanakuja, sio lazima tuje kama kundi. Anaweza kaja mtu binafsi, kwa maana mfanyakazi. Sawa? Naomba muwapokee. Na
Kituoni ni mchungaji anayesimamia wilaya yote ya Serengeti. Kwa kweli tumefurahi sana tangu jana tulipopata taarifa kutoka kwa mtumishi mwenzetu kwamba wageni kutoka Azania watakuja Kushiriki nasi kututia joto. Kwa kweli nimelala nina furaha ya pekee sana kwa kweli katika sikukuu hii ya Idi.
Ndio.
Kwa kweli tumefurahi na watoto wangu nafikiri tuna furaha. Watoto tuna furaha. Hebu tuwapungie mkono vizuri na kuwashangilia wageni wetu hawa. Kwa kweli sijasema maneno ya kushukuru hivyo kuja nyie.
Ndio.
Nyie ni watu wa tofauti, mmekuwa tofauti sana na wa pekee sana kwetu kutuonyesha mapendo kama haya wakati huu wa sikukuu hii ya Idi.
Ndio.
Kwa kweli hatuna cha kuwapa nyie. Tu ni Mola ambaye anatuwezesha kufanya kazi ambazo mnazifanya, mnajinyima kwa ajili ya kuja hapa. Mola huyo ndiye atazidi kuwapa baraka.
Kwa niaba ya uongozi mzima wa Nyumba Salama, ningependa kushukuru uongozi wa Azania kwa hichi kitu kikubwa walichotupatia. Hatuwezi, wao wanakiita kidogo, lakini kwetu ni kitu kikubwa sana. Na hatuwezi kusema ni kidogo, kwetu ni kitu kikubwa, na kwa kuwa ni kitu kikubwa sana, sisi tunasema asante. Tunashukuru sana. Na kama mlivyoainisha hapo awali, umesema kwamba uwe ni mwanzo, kama sio mojawapo marafiki zetu basi marafiki zetu wa kwanza ambao mnanyosha mkono wenu katika kutusaidia. Sisi tunashukuru kwamba mmetuchagua tuwe marafiki zenu, kwa sababu kuwa marafiki ni chaguo, kuwa rafiki na mtu ni chaguo, na nyie mmetuchagua tuwe rafiki zenu. Tunashukuru sana. Na katika hii process nzima ya kusaidia watoto wa kike tunahitaji na sisi msukumo kidogo, na tunashukuru kwamba mmetuchagua kutupa huu msukumo, kwamba mmetusaidia kwa namna moja hii ya namna hii. Najua wakati mwingine pia ukija mtatusaidia kwa namna nyingine pia, na tunashukuru sana hata kwa wakati huo ujao bado tunashukuru. Na ningeweza kusema tu kwamba kwa kuwa kulingana na mila na tamaduni za mkoa wetu kwamba mwaka unaogawanyika kwa mbili ndio mwaka ukeketaji. Ni kweli hasasa kwa wakati huu ukeketaji ni kweli upo, na wasichana wengi wanakimbia, wengi wanahitaji haki yao kubwa ambayo ni ya elimu, na wengi wao kule, kwa sababu mjini hapa tu tunasema kwamba tunaenda shule, lakini tukivuka mipaka ya Mugumu mjini kuanzia mwisho wa mpaka kwenda huko mbele vijijini, mtoto wa kike hapewi nafasi kama tunavyompatia hapa, nafasi yake ni ndogo. Na mila kandamizi ni nyingi ukiachilia mbali ukeketaji, na ni wanapitia changamoto kubwa sana ukiachilia ukeketaji. Unaweza kukuta saa zingine unasikiliza mtoto changamoto anazopata, unaweza ukasema si bora hata ukeketaji, lakini hatuwezi kusema kwamba ukeketaji ni bora kuliko mila kandamizi zingine. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba nyie kama taasisi ya kifedha mmeonelea kwamba ni vizuri kutusaidia sisi, basi isiwe tu kwenye vituo peke yake, iwe hata kwa mtoto mmoja mmoja ambaye mnakutana naye njiani, kwa sababu wengi wao hawasemi na wanapitia changamoto nzito kabisa. Na kwa kuwa mwaka huu wanasema ni ukeketaji, najua ukeketaji unafanyika lakini kwa siri, sio kama kwa sherehe kama ilivyokuwa zamani. Kwa hivyo pale tunapokuwa tunasema kwamba tunasogeza haja zetu mbele zenu, tunasema kwamba tumekwama maeneo haya, tafadhali tunaomba muwe mnatusikiliza, sio ya muwe mnatusikiliza, mnatushika mkono, kwa sababu najua kweli mtatushika mkono bado. Kwa hivyo kwa hayo machache, sisi mimi kama uongozi tunasema asante sana na tunawakaribisha tena wakati mwingine panapo majaliwa.
Mimi kwa niaba ya wasichana nawakilisha wasichana wenzangu, tunashukuru wageni kuja kututembelea, kwani sisi tunapata upweke sana. Mnapokuja sisi nyie tunafarijika sisi sana, kwani tunapata ukweli kabisa matatizo yanayotukumba katika jamii yetu. Ila nyie mnavyokuja mnatufariji na tunaendelea vizuri, na tunawashukuru sana kwa hichi kidogo, sisi kwetu ni kikubwa. Asanteni sana.
Dayosisi ya Mara, Askofu Daktari George Okoth, kwa kweli tunawashukuru sana taasisi ya Azania kwa sadaka hii nzuri sana ambayo umetuonyesha Kwa kutimiza mapendo ya Mwenyezi Mungu, kuwajali watu wenye uhitaji kama watoto tulio nao katika kituo hiki. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa, kama nilivyotangulia kusema, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwenye kuleta baraka zote, ndiyo Mwenyezi Mungu awajaze baraka nyingi katika utendaji wa kazi na hata kumtumikia Mungu katika taasisi ya Azania. Basi kwa hayo machache tunashukuru mno na tunaomba Mungu azidi kuwapa baraka nyingi, na sisi tutafurahi sana katika siku hii ya Idi leo na watoto pamoja tukisherekea na watu wengine wote ulimwenguni kusherekea sikukuu hii kwa baraka za sadaka hizi mlizotupatia. Asanteni sana ndugu zangu.
Kitendo cha awali kutambua kuja kwenye kituo hapa, nadhani mna nia njema, kwa maana ya kwamba mnajua kwenye jamii yetu ina tatizo, si ndio eh? Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa muonyeshe jamii kweli kwamba sisi tumetoka majumbani kwetu tumekuja kwenye kituo, lakini lengo kubwa kubadilisha jamii yetu, si ndio? Si ndio? Mmekuja hapa, moja ya lengo lenu kubwa ni kupata elimu, si ndio? Basi mnatakiwa hiyo mlichokifuata hapa mkitekeleze. Tunasema kwamba elimu, unasema kwamba elimu ni gharama, si ndio? Sasa elimu gharama maana yake sio pesa peke yake, hata mazingira kuyaweza kuyamudu ni gharama, si ndio eh? Kwa hiyo nyinyi mnabudi, na tunasema kwamba watoto wa kike, ukimwezesha mtoto wa kike umeiwezesha nini? Jamii, si ndio eh? Kwa hiyo maana yake mkipata nyinyi elimu, maana yake jamii itaelimika, si ndio eh? Tumeelewana? Lakini vile vile mnatakiwa muambie jamii kwamba sisi tuna wajibu wa kupata elimu kama hitaji muhimu katika maisha ya binadamu, sawa? Tumeelewana? Lakini kwa hiyo mimi natumai kwamba baada ya miaka mitatu minne ijayo, miongoni mwenu, sawa, katika jamii watatolea mfano mtu fulani alitoka nyumbani akaenda kutafuta elimu akapata, si ndio eh? Kwa hiyo jamii itabadilika kupitia nini? Nyinyi, sawa? Sasa sisi kama benki ya Azania ndio maana utakuta tuna wakina dada, si umeona hawa eh? Wasingeweza kufika hapo bila kuwa na elimu, sawa eh? Tumeelewana? Lakini niwape tu mfano, mkurugenzi wetu mkuu ni mwanamke. Umeelewa eh? Hebu pata picha, kesho wewe unakuwa mkurugenzi mkuu wa benki ya Azania, sawa? Au pata picha, kesho unakuwa rais wa nchi hii, si ndio? Tuna waziri wa mambo, amini waziri wa ulinzi mwanamama, si ndio eh? Kwa hiyo hebu tuchukue hivyo vigizo vyema katika kuweza kupata elimu, tuikomboe jamii yetu, sawa eh? Na ya kwangu ni hayo.
Kwa majina naitwa Mgesi Zefania, nasoma kidato cha nne. Nashukuru sana kwa mchango wa Azania Benki. Kwa kweli wametusaidia sana. Kuna vitu vingine ambavyo tulikuwa hatuna, lakini wametuletea, wametusogeza kimaisha. Tunashukuru sana. Na nyie wengine mnaweza mkaguswa kwa mtu mmoja mmoja, kwa shirika pia mkaja mkutusaidia ili tuweze kutimiza ndoto zetu. Tunashukuru sana, asante.
Kwa majina naitwa Evelyn Daniel, nasoma shule ya Serengeti kidato cha pili. Ni msichana wa nyumba salama niliyekimbia ukeketaji. Kwa siku ya leo benki ya Azania wamekuja kututembelea. Kiukweli tuna furaha na pia tumefurahi sana kwa hichi kidogo walichokileta. Wao wanaona ni kidogo, lakini sisi kwetu ni kikubwa, kwa sababu wametuletea taulo za kike. Ilikuwa ni changamoto kiukweli, kwa sababu hizo zinatusaidia sisi kujikinga, na pia tukivaa zile tunajihisi tupo comfortable, tunaweza kuendelea na mambo mengine vizuri. Pia wametoa chakula pia na chenyewe tunaweza katuwezesha sisi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano tunapokula tunashiba, tunaweza kusoma vizuri na tukaweza kufaulu. Kwa Mwenyezi Mungu awaongezee walipotoa wakapate zaidi ya hicho. Amina.
Kwa jina naitwa Mwidini Mjuvi, ni meneja wa benki ya Azania. Leo tumekuja katika kituo chetu cha Nyumba Salama kwa lengo moja ya kusherekea na ndugu zetu, wanetu, wadogo zetu Sikukuu hii ya Idi. Benki ya Azania kama taasisi ya fedha tuna wajibu kurudisha kile kidogo kwenye jamii yetu, ambapo leo tumeonelea kufika hapa Serengeti katika hichi kituo ili tutoe kile kidogo tulichonacho. Benki ya Azania tunatoa huduma mbalimbali za kifedha, kwa maana huduma ya kifedha, kwa maana akaunti za watoto, za biashara, kilimo. Tunatoa mikopo mbalimbali kama Serengeti ina fursa kubwa kwa maana ya kiuchumi, uwepo wa mbuga ya Serengeti ambapo kuna hali ya hewa nzuri, ambapo kilimo. Kwa hiyo Benki ya Azania tuna mipango mikakati kwenye kilimo na ufugaji ambayo itawawezesha wananchi wa Serengeti kuweza kupata huduma za kifedha kupitia benki yetu ya Azania.